Asante kwa ajili ya kila mmoja na asante kwa ajili ya wakazi wa hapa. Mungu, ninakushukuru kimbele, nikijua ile kazi utafanya hapa ni kubwa, na mimi najipeana kama chombo chako kwa unyenyekevu, mkono wako ukapate kutawala hapa. Ezekieli 37 inasema, na Isda alipokuwa ametulia, Roho wa Mungu akamchukua akampeleka katika uwanda mahali watu walikuwa wamekaa mifupa mikavu, na Bwana ukamtumia. Najua umenituma hapa, unitumie. Kuna watu ambao wako kwa shida, kuna watu ambao wamefungwa, kuna watu wako ambao ni mateka, kuna watu ambao wanangoja majira kama haya. Nanyenyekea unitumie na kutukuza mapema. Jidhihirishe mahali hapa. Nimetubu dhambi za watu wa hapa, nimetubu dhambi za kijiji hiki. Uovu wowote ambao unaweza ukawa sababu ya shetani kuzuia watu wako kutembelewa, watu wako kuponywa, watu wako kubarikiwa, watu wako kufunguliwa. Nimetubu hiyo dhambi, dhambi zilizotendeka kwa siri. Inawezekana hapa pamewahi kuwa ibada za sanamu. Inawezekana hapa pengine kulikuwa ibada za ushirikina. Inawezekana hapa mtu amewahi kupoteza mali. Inawezekana mtaa huu mtu amewahi kupigwa, amewahi kudhulumiwa. Inawezekana kuna sababu yoyote shetani yako nayo ambayo imeuza watu wa Mungu kwa shetani. Nimetubu hiyo dhambi, na kuanzia sasa ninaitisha damu ya Yesu kila mahali sauti inafika. Mkono wa Jehova ukatawale, neema ya Mungu ikatawale. Na jioni ya leo ninachukua nguvu na mamlaka juu ya kila nguvu za giza, juu ya kila utawala wa ibilisi, juu ya kila mapepo wachafu wanaotawala anga hii, na washika mateka. Nashika mateka mkuu wa anga anayetawala Shauri Moyo, nashika mkuu wa anga anayetawala vijiji na vitongoji na mji huu. Nashika mapepo wachafu wanaosumbua watu maeneo haya, na wapiga na moto jioni ya leo, ninawavamia na moto jioni ya leo, na wachanganya na moto. Kila ufalme wa giza uchanganyikiwe, kila kazi ya giza ichanganyikiwe, kila kazi ya wachawi ichanganyikiwe, kila kazi ya waganga ichanganyikiwe. Mapepo yanayotesa watu huku na wapiga na moto jioni ya leo. Maroho yanaonyonga watu kwa ndoto, maroho yanayotesa watu kwa ndoa, maroho yanayofunga biashara, maroho yanayotesa familia, maroho yanayotesa watu kifedha, mapepo yanayoshukisha watu kimaisha. Hey, na wapiga na moto jioni ya leo, na wachanganya na moto. Kazi ya wachawi ichanganyikiwe, network za mapepo ninazikatakata katika jina la Yesu. Natangaza moto, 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 moto.
Yes.
Natangaza moto, natangaza moto kwa manyumba, natangaza moto kwa soko za hapa, natangaza moto kwa barabara.
Yes. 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 Yes.
Navunja kila ngome inatawala hapa, ninakemea kila madhabahu inatawala hapa, madhabahu zilizojengwa kwa nyumba, kwa barabara, kwa soko, mapepo wachafu na wafukuza katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aishiye milele.
Yes.
Na sasa ninatangaza mkono wa Bwana ufikie watu wa Mungu.
Yes, Lord.
Wale wamefungwa wafunguliwe.
Yes.
Jina la Yesu, watu wa Mungu waseme amina.